24 kupata michezo na burudani kupitia YouTube QTV Tanzania. QTV, we set standards.
Wajumbe wa kamati ya waamuzi Tanzania, wakufunzi wetu wakuu na walimu wetu wakuu wa sheria pamoja na utimamu wa mwili, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za mchana huu. Kwanza naanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo katika jambo zito ambalo lilikuwa mbele yetu. Maana gani ya kusema jambo zito? Kwa sababu jambo zito la kukutana kwa pamoja kuangalia afya zetu na utimamu wa akili na mwili na kuwa salama mpaka sasa hivi, ili kujiweka tayari kwa ajili ya msimu unaokuja. Mgeni rasmi, katibu amekueleza jinsi idadi ya waamuzi na shughuli zilizofanyika. Mimi sina zaidi ya kuambia moja iliyoitwa hapa. Sasa nataka nikukaribishe rasmi uzungumze na waamuzi, sababu wewe ndiyo mkuu wa ligi yetu.
Sahihi.
Nisikuchukulie muda wako.
Sahihi.
Karibu sana uzungumze na waamuzi.
Napenda kutambua uwepo wa kamati ya waamuzi wote ambao wamekuwa sehemu ya mafunzo haya, ambao wamekuwa sehemu ya kamati katika usimamizi wa shughuli zenu za uamuzi. Napenda kutambua uwepo wa instructors wote, kwa maana ya wakufunzi wote ambao mmekuwa nao kwa siku hizi tano katika kuhakikisha sheria na fitness zenu zinakuwa ziko vizuri kuelekea kuanza kwa msimu wetu. Lakini napenda kushukuru kwa kipekee kabisa uwepo wenu nyinyi washiriki wa hii semina ya siku tano, kwa maana ya waamuzi, kwa msingi kwamba bila uwepo wenu, bila kujitokeza kwenu, tafsiri yake ni kwamba hizo siku tano tusingeweza kuzipata. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kujitokeza, nawashukuru sana kwa commitment ambayo mmeionyesha mbele ya viongozi wenu, na kwangu mimi naashiria mwanzo mzuri kuelekea katika msimu wa 2022 2023. Nitambue uwepo na kazi kubwa aliyofanya secretariat katika kuhakikisha mambo ya msingi yanafanyika ili muweze kukidhi takwa lenu la kikanuni la physical fitness, lakini la sheria hizo 17 za darasani. Nashukuru sana secretariat team, imefanya kazi nzuri. Lakini nashukuru sana waandishi wa habari. Siku zote tunapowaita mnaitika, siku zote mmekuwa mkitufanyia kazi nzuri na tufikishia habari zetu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na leo ni ushuhuda uwepo wenu ni kwamba mnazingatia uweledi wa kazi zenu. Lakini pia nivishukuru vyombo vyenu vya habari ambavyo vimewapa fursa, vimewapa nafasi, vimewapa ruksa ya kuja kututangazia, ya kuja kuchukua hiki ambacho tulichokuwa nacho. Mabibi na mabwana, habarini za saizi. Sina mengi sana na mambo machache lakini ya msingi kwa mustakabali wa msimu wa 2022 2023. Natambua umuhimu wa waamuzi, natambua umuhimu wa kamati ya waamuzi, natambua umuhimu wa wakufunzi wa waamuzi. Na ndio maana jana katibu wa kamati alivyonipigia simu wala sikujiuliza mara mbili, nikasema nitakuwepo na nitakuja kuongea na waamuzi na kamati pamoja na wakufunzi. Kwa hiyo haya nitayoyazungumza yanatuhusu sisi sote, yanawahusu wakufunzi, yanawahusu kamati, yanawahusu nyinyi waamuzi, lakini kwa njia moja ama nyingine mimi sasa nikiwa kama msimamizi mkuu ndio ananihusu zaidi kuliko hata ambavyo yanavyowahusu nyinyi. Jambo la kwanza nitazungumzia kanuni. Katika kanuni tulizokuwa nazo zinazosimamia ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship na First League. Ukienda kwenye kanuni ya 39(1) inazungumzia idadi ya waamuzi. Na ukienda kwenye kanuni ya 39(3) kwenye eneo la Championship, kwenye ligi ya Championship inaelezea idadi ya waamuzi. Na ukienda kwenye eneo la kwenye kanuni ya 49(1) kwenye kanuni za First League inaelezea idadi ya waamuzi. Ni matarajio yangu hii kanuni itaendelea kubaki kama ilivyo, kwa sababu tupo katika dirisha la mabadiliko ya kanuni, na mpaka tumefunga dirisha hatujapokea maoni ya maboresho ya kanuni kutoka katika eneo lenu, aidha kutoka kwa waamuzi wenyewe, aidha kwa kamati ama kwa wakufunzi. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba waamuzi, kamati ya waamuzi pamoja na wakufunzi wameridhika na kanuni inayowazungumzia waamuzi, kamati pamoja na wakufunzi wenyewe. Kwa hiyo ni matarajio yangu kanuni hii sioni kama tunakuja kuibadilisha, kwa sababu wadau wakubwa wenyewe mpaka tunafunga dirisha hakuna hata mmoja ambaye ametuandikia kuonyesha kwamba kuna haja ya kufanya mabadiliko katika kanuni zinazozungumzia waamuzi, kamati pamoja na wakufunzi wenyewe. Nikirudi kwenye hoja ya msingi, kanuni ya 39(1) kwenye kanuni za NBC kama nilivyotangulia kusema inazungumzia idadi ya waamuzi. Kanuni hii inasema katika ligi kuu ya NBC tutakuwa na waamuzi 24, tutakuwa na waamuzi wasaidizi 40. Jumla tutakuwa na waamuzi 64. Na ndio maana katibu wakati anawasilisha idadi ya washiriki wa semina hii ya siku 5, nilimuuliza ili niweze kujiridhisha kama kanuni tuliyokuwa nayo inakidhi idadi ya watu waliokuja katika mafunzo haya. Lakini kwa kauli yake aliniambia washiriki ni 210 ambao kwa pamoja wako wa ligi kuu ya NBC lakini wako ligi kuu ya Championship. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba katika 210 ni imani yangu tutapata waamuzi 64 ambao watakuja kutuchezeshea michezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Lakini pia ni imani yangu kwa idadi ambayo nimetamkiwa hapa ya 210 tutapata waamuzi 64 tena ambao watakuja kuchezesha 96, kwa maana ya Championship. Kwa mujibu wa kanuni inahitaji kuwa na waamuzi 32 na assistant referees 64, jumla 96. 96 ukijumlisha na 64 tafsiri yake ni kwamba unapata 160. Kwa hiyo waamuzi 160, mwenyekiti, kutoka katika idadi ya 210 wamepatikana. Na kwa mazingatio ya kanuni, na mimi mtendaji mkuu nikiwa muumini wa kanuni, ni imani yangu hatutotoka nje ya kanuni. Na faida yake ni nini, mwenyekiti? Faida yake ni moja tu, yaani utachagua bora katika 210 ambao wanakuja kutuchezeshea michezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Na msingi wa kanuni hii ukiitazama, yani msingi wake mkubwa ni kuchagua walio bora zaidi katika hawa ambao wamefanya haya mafunzo ili waje kufanya waje kutafsiri sheria katika michezo yetu ya ligi kuu ya NBC, ligi kuu ya Championship, ligi ya Championship, lakini First League.
Na faida nyingine, tunatengeneza sasa hali ya ushindani kwamba ili uweze kucheza katika ligi kuu unahitaji uwe na sifa fulani hivi, uwe na ubora fulani hivi, uwe na tabia fulani hivi, ili ziweze kukuqualify uje kucheza michezo yetu ya ligi kuu, ligi ya NBC na ligi hiyo ya kwanza hiyo ambayo tumeizungumza. Hivyo ndivyo kanuni inavyosema. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu, mwenyekiti, bahati nzuri kamati yako yote ipo, wakufunzi wote wapo, wanatusikiliza, na waachia hiyo kazi ya kutuchagulia the best miongoni mwa 210 ili waje kuchezesha michezo yetu hiyo ya ligi. Tuna michezo ya ligi kuu NBC 240, tuna michezo 240 ya championship, lakini tuna michezo tena 240 nafikiri kama itakuwa kundi moja, lakini kama itakuwa makundi mawili kama tulivyocheza msimu uliopita, tafsiri yake tutakuwa tufikishi 240.
Be with us all.